Laiti tungelielewa kwamba kila mmoja ameitwa na Mungu kuwa kitu fulani, kuna vitu kwenye maisha tungeviacha. Mojawapo ya vitu ambavyo tungeviacha, tungeacha kushambuliana. Haleluya. Tungeacha kushambuliana. Tusingefika level ya kuanza kusumbuana. Ukiona watu kwenye kazi wanasumbuana, wanaharibiana majina, anajaribu kumwangusha mwenzake, hata kwenye masomo mnaona mambo kama haya. Ukiona yote haya ni dalili ya kwamba hatujaelewa kwamba kila mmoja ameitwa kwa namna yake na Mungu. Unapoangalia picha ambayo Mungu amekusudia iwepo duniani, kuna mtu ni pua, kuna mtu ni jicho, kuna mtu ni mkono, kuna mtu ni kucha, kuna mtu ni nywele, kuna mtu ni mguu, katika picha, big picture ya Mungu. Haleluya. Kwa kama Mungu amekusudia wewe uwe pua, hata kama upambane kiasi gani hutakuwa jicho. Kwa hiyo kumshambulia jicho ni kupoteza muda. Maana kila mmoja ana kitu ambacho ametengenezwa na Mungu ili awe. Napenda pia kutumia lugha hii ya kwamba sisi wote ni star. Haleluya. Katika anga la Mungu. Unapoangalia nyota hapo juu, hakuna nyota moja. Kuna nyota nyingi na zote zinaleta mwanga. Laiti tungeliondoka na hili katika maisha yetu na kulielewa, badala ya watu kuangushana tungeinuana. Haleluya. Mimi ninayeongea hapa nisingeliweza kusikika duniani kama sina watu walioshika kamera. Na huyu anayeshika kamera kule asingeweza kufanya vizuri kama hakuna mtu mwingine kwenye kompyuta ambaye ana control kila kitu. Lakini wewe unategemea tena kampuni ya simu kwa ajili ya internet. Lakini tunategemea kila, yani tunategemeana, kila mtu tunategemeana. Natamani hii ingeingia kwenye akili ya mwanadamu. Nimewaambieni juzi hapa kwenye mkutano huu ya kwamba laiti dunia ingelifikia level ambayo badala ya watu kupigana madongo wanashikana, ninaamini tungegundua dawa za magonjwa yote. Maana ile energy unayoitumia wewe kumfight mwingine ungeitumia kufanya ugunduzi fulani. Haleluya. Sasa kila mmoja sasa ajue kuna safari kuelekea kwenye maono yake, kuelekea kwenye kile ambacho Mungu amemuita kukifanya. Huko nakwenda nazunguka, nakutana na watu mbalimbali. Siku moja nilikuwa nimempeleka mzee wangu hospitali pale KCMC Moshi. Nahangaika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya vipimo. Wakati tunatembea, kijana mmoja akaja ghafla tu. Alipokuja kunitazama, mimi nakufahamu. Wakati mimi nasoma udaktari sehemu fulani, wewe ulikuwa unakuja pale unatutia moyo. Wakati mimi naongea hata sijui kama yuko hapo ananisikiliza, lakini kumbe bado alikumbuka. Asema ulitutia moyo sana. Nilikuwa nimekata tamaa, nimepambana, nimesonga mbele mpaka sasa hivi nimekuwa daktari. Kaniambia mchungaji, kaa hapo utulie, ngoja nimshughulikie mzee. Huyu naye aliitwa anisaidie kwa wakati huo. Haleluya. Wakati nachunga Dar es Salaam pale, siku moja akaja teja, anakuja pale kuja kuniona, akazuiliwa na walinzi. Wewe huwezi kuja hapa, maana ndio wanaotuibia vitu hapa. Sasa nasikia ule mzozo, nikachungulia, nikaona ni jamaa kweli ni teja kabisa. Lakini kumwangalia hivi sura kama namfahamu hivi kidogo. Nikamwambia mlinzi, mwache aje. Akasema pastor, hao ndio wanaotuibia. Nikamwambia mwache tu aje niongee naye. Akaja akaingia mpaka ofisini kwangu, akakaa kiti kile kile ambacho wanakaa watu wote. Kwa hiyo wakati hata walinzi kule nje wanaangalia nini kinachoendelea, mchungaji ajue anachokifanya. Hawa watu wanakagua mazingira jinsi yalivyo. Tukaongea, ni kijana kutoka Mbeya. Tukaongea naye pale, tukaongea, akasema mimi nimeona klipu zako. Wakati huo ndio hata media haijawa kubwa, kwa hiyo ilikuwa na klipu chache chache sana. Aliona tu kwa bahati. Asema nikatafuta nitakupata wapi, nimekuja hapa. Asema mimi unavyoniona ni kweli watu wananiogopa. Anambia mchungaji, kiukweli arosto ikija ninaweza kuchukua chochote. Hata kama ni simu ya mtu nikaiba, nikapate tu dawa, nikajidunge, maisha yaende. Sasa kwa hiyo watu wamenikimbia. Lakini nilikusikiliza nikaona kana kwamba unaona kwamba na mimi ninafaa mbele za Mungu. Nimekuja kukuuliza, je, na mimi nafaa? Nikamwambia unafaa. Tukafanya maombi, nikampa counseling. Tena wakati hata nilikuwa sijaanza kusoma psychology. Nikampa tu counseling ya uzoefu wa kawaida wa kichungaji. Akaondoka akaenda. Mama yake kumbe alikuwa amekuja kutoka kijijini, amekuja maana ameambia mtoto ameharibika, alikuwa anasoma chuo kikuu ameacha na vitu kama hivyo, ni mwizi, anaishi tu kwenye mazingira magumu. Mama siku zote wanakuwa na uchungu sana. Amekuja pale, amekaa Dar es Salaam muda mrefu. Alirudi akamsimulia, akamwambia mimi leo sitajidunga madudu kabisa, siwezi kwenda. Akasema kwa nini? Akamwambia nimekutana na mchungaji ameniombea. Sasa mchungaji amekuombea? Akasema ndio. Wapi? Ofisini kwake. Unanidanganya. Maana unajua watu wa madawa huwa sound nyingi.
Akasema nipeleke. Siku kweli nashangaa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, niko hapa nataka kutoka, mama yule anakuja na yule kijana akaingia, yule mama akanikumbatia, akalia sana. Akaniambia ni kweli ni mwanangu, siwezi kumtupa, lakini tabia zake ni hatari sana. Akasema nimeona kwa macho mambo aliyofanya. Kwa kifupi tukafanya tena maombi. Wakati tunaomba pale akapata kutikiswa sana, jasho likamtoka. Akajaribu kama kunyanyuka hivi, lakini kaendelea kumwekea mikono, tukaomba. Baada ya maombi pale akawa vizuri, ana sweat mpaka anajaribu kuwasha na ile feni pale ndani na nini. Akaniambia mchungaji, wakati unaomba jasho linatoka, nilisikia kama hamu ya yale madawa imeongezeka mara 7. Kwa hiyo nilikuwa nanyanyuka kana kwamba nataka kuondoka kwenda. Akasema lakini nimeona imeshuka imeshuka mpaka sasa hivi najisikia vizuri. Hakweli baadaye pale tumeonana, akanikumbuka, akaniambia pastor, samahani sana, unajua hivi viringe viringe wa vijana, baada ya pale nimekaa miezi karibia 3 sijagusa hivi vitu, lakini nimerudi tena. Mimi kwako mimi bwana nasema ukweli bwana, siwezi kuficha mimi. Sasa wakati nisimulie, lakini na stress ya kuibiwa. Akaniambia bwana vipi mchungaji, lakini nikamwambia gari yangu amevunja hapo, amechukua vitu. Akaniambia nikaona wanatazamana na mwenzake. Akaniambia pastor, basi hebu nipe namba. Na wale jamaa huwa hawana namba wao. Anakuambia mimi nitakupigia kesho, wewe nenda nyumbani. Kaondoka. Kweli kesho akanipigia asubuhi. Akaniambia nimeshaongea na vijana watakuletea mzigo wako, ila tu kwa masharti usiite polisi. Kwa hiyo tukutane Mlimani City. Nikaenda na gari yangu mpaka Mlimani City pale, nimeshika simu. Namba ziko, wanabadilisha badilisha namba. Wakati ule hakuna hata udhibiti wa kusajili. Unaweza ukaichukua leo na ukatupa. Akanipigia. Bwana wananiuliza uko upande gani? Nikamwambia niko sehemu fulani. Umevaaje? Nikaelezea. Haya, ondoka hapo, wanaleta mzigo hapo, ondoka, ondoka hapo. Nikaondoka. Baada ya muda akaniambia wahi, kifurushi kiko hapo. Nikafika pale nikapata vitu vyangu vyote. Hasara tu ilikuwa ni ya kioo kilichovunjwa, nikaweka kingine, lakini vitu vyote nikavipata. Baadaye maisha yakasonga, nikakutana naye Kariakoo tena. Nimepaki tu gari pale, akaniambia pastor ndio hii, nikamwambia ndio hii. Hujabadilisha gari? Nikamwambia sijabadilisha gari. Sasa basi paki, nenda kanunue vitu vyako. Nimeshawaambia hii gari yetu. Mpaka nimeondoka Dar es Salaam sijawahi kugusiwa gari. Ndio jua kwamba wana mtandao mkubwa. Kwa kote nako paki na paki gari, unaambia kabisa hapa ni eneo la hatari kabisa. Wale jamaa wana mfumo wao, wanaheshimiana, ni kama wana uongozi wao. Washaambizana kabisa. Hiyo gari ni gari yetu. Hii imenifundisha na wewe hii ikufundisha. Usimdharau mtu yoyote kwenye maisha yako. Tuache hii tabia ya kumwangalia mtu kwa chini namna hii. Acha. Huwezi kujua huyo mtu ameandaliwa na Mungu kwa ajili gani kwenye maisha yako. Sio yako tu, hata ya watoto wako, ya ndugu zako. Hii picha ya Mungu kubwa ambayo ameiunda ili tuweze kuitengeneza, kila mmoja ni kama pattern, kila mmoja ana sehemu yake ambayo anaweza akaiweka. Unajua katika saikolojia kuna kitu ambacho kinakusumbua wewe lakini hakimsumbui mtu mwingine. Ndio maana hairuhusiwi ku underestimate tabia ya mtu, kwa sababu unaweza ukaona ni kitu kidogo lakini kwake ni kikubwa. Kwa mfano, umewahi kuona wale watu ambao mpaka amefika umri wa mtu mkubwa akitembea barabarani ana tabia kama ni kwenye tiles. Simewahi kuona hizo eh? Hiyo ni kawaida, ni tabia ya kisaikolojia. Huwa iko hivyo. Hata wewe mwenyewe unajijua. Kuna vile vitu unafanya ukiwa peke yako. Basi katika assessment nikagundua moja ya vitu ambavyo vinamsumbua sana ni likes. Siku moja amekuja yuko so depressed, nikamwambia tulikuwa tunaenda vizuri, nini kimetokea? Labda hebu niambie, maana umepiga hatua nzuri, hata umeshaanza kupunguza na dawa hizo antidepressants. Asema pastor, nimepost picha yangu juzi, wamelike watu wawili tu. Social media pia ina ugonjwa wa akili pia, kwa hiyo muwe makini nayo. Muwe makini. Sasa Kama maisha yako unaishi kwa kuangalia comment za watu, utakuwa mtumwa wao. Hakikisha una maisha yako wewe mwenyewe ambao umechagua wewe. Kuna watu ambao wanavaa nguo kushindana. Fulani leo kavaa nguo gani alivyokuja darasani? Nguo fulani. Na mimi lazima. Sasa ndugu yangu, wewe ni kobe, unashindana na chita kukimbia, utapasua mapafu. Kila mtu hapa chuoni anajua anapata wapi pesa zake. Ishi kulingana na uwezo wako. Mungu anajua mbele. Mwanzo 15 fungu la 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mungu anayejua future. Nakumbuka jana tuligusia kidogo Danieli sura ya 2, ambapo Mungu akamwonyesha tafsiri ya ile sanamu kubwa iliyoonekana ambayo aliota yule kiongozi. Lakini angalia jinsi ambavyo imeongelea mpaka mambo ya Ulaya inapoenda kugawanyika. Mungu anajua kila kitu kinachoendelea, kwa sababu wewe hiyo unayoita future ni past kwa Mungu. Haleluya. Yaani hapo unaposema sijui kesho inakuwaje, yaani Mungu alishaishi hiyo kesho. Hiyo kesho anaijua kabisa. Ndio maana Mungu anasema nikabidhi kesho yako, maana yeye hiyo kesho yako alishaishi tayari. Habari njema nyingine ni hii, hakuna chochote kinachokupata leo ambacho Mungu alikuwa hajui kwamba kingekupata. Ndio maana njia sahihi ya kutafuta majibu ya matatizo yetu ni kwenye maombi na kwa Mungu peke yake. Nenda ukamwambie Mungu, ulijua kabisa hili lingenipata, na huenda nilifanya uchaguzi kwa ujinga wangu, na wewe uliweka mbele yangu uzima na nini na mauti, lakini kwa ujinga wangu nikachagua mauti, na ulijua nikichagua mauti nitaangukia kwenye design hii. Sasa nipe hekima, nisaidie, natokaje hapa? Sio kukimbilia kujinyonga, sio kukimbilia kunywa pombe kwamba uondoe msongo. Pombe haiondoi msongo, inaongeza. Biblia inasema macho yako yataona mambo mageni, lakini zaidi hapo unajiongezea magonjwa. Pombe haijawahi kuwa na matokeo ya afya kwenye mwili wa mtu hata kidogo.